Hawana dhamana ya kufanya ukulima. Kilimo ni jambo la maana tena zaidi, na kitu cha kwanza ni kwamba tutaweza kuzungumzia siku ya leo kitu ambacho kinaitwa avocado. Wengi wao wanasema kama parachichi, lakini nakwambia kwamba siku ya leo tutajua mengi na mengi zaidi kuhusiana na tunda hili ambalo ni tunda la maana tena zaidi hapa katika eneo la ETTI, maeneo ambao wanafanya kilimo. Tumeweza kukita kambi kuhakikisha kwamba ama tunapata elimu kuhusiana na tunda hili la parachichi. Twende kimoja.
Oh, my name is Grace Karanja. I left employment 3 years ago to become a large-scale avocado farmer. So I grow the global superfood, and this is my story.
Tuliweza kukutana na mkulima mmoja anayeitwa Grace Karanja wa tunda hili la parachichi, ambaye aliweza kuacha kazi ili aweze kufanya alichokipenda.
So when I got the opportunity after a long period of being employed, I felt that it was time for me to actually come out and do my own thing. And obviously, I didn't want to do something that is the ordinary. I wanted to do something that I know and I understand. And that's when I got into avocado farming. Possibly because I understood the business very well. And secondly, because it has no hassle. Once you have the orchard established and established well, then you start earning your revenues without a lot of hassle.
Baada yake kupata nafasi baada ya muda mrefu kazini, aliamua kufanya kazi yake kwa kujiajiri na kufanya kile ambacho anakijua.
My interest for farming fruits came from. I grew up in a farm where we initially grew coffee, and after that we changed, my dad changed in the 80s to Washington oranges, for those of you who know, and the apple mangoes and the gowe. And in that period, I saw how our income as a family transitioned from very low income to a middle income, and we were able to go to good schools and all that.
Kupata mafanikio kwa kile unataka kufanya ama kwa kile unakifanya, lazima uwe na mipango. Grace Karanja aliweza kujipanga kwa miaka 3 kwa jinsi utaanza ukulima wake.
Feeling that it's time I take charge of my own life and do my own thing and see my own results. And I did a plan, a 3-year plan, and I told myself, I need to step out when I have a cushion and I'm earning income already.
Na kabla ya wao kuanza ukulima wa parachichi, waliweza kufanya utafiti kwa kuhusiana na mmea huo, huku wakifanya juhudi na kupanda mimea kwa sehemu ndogo, ili baada ya muda wanaweza kupanda kwa sehemu kubwa, huku wakiwaahidi wakulima wasinunue mbegu.
I actually worked with my brother and he started clearing, and we set up the nurseries, and so we set up the trees. However, even during the 3 years, when the urge came in, it was so strong, and I had to step out before the 3 years. So I moved out, not within the 3 years, but within, I'd say, 2 years. And so the next question I asked myself is, this tree needs 3 years to start earning me income, or say 4 years, when you can actually say then it's mature enough to give you a sizable crop that will give you in good money. So what do I do to earn income? Because I put all my money here. What do I do to earn income and be able to run the farm? And that's where we were able to do our short-term, medium-term.
Mafunzo ya pili ni kwamba mmea anayejulikana kama swara penda mmea huo na tena kuleta hasara kwa mkulima huyo. Pia wakati mnyama huyo anakula mimea hiyo, huacha sehemu ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu.
The second lesson in the second farm that we did is that we did not know that avocados are loved by swaras, the antelopes. And the farm that we set up that was near The river. The antelopes came from the river and ate all of them in one night. So we lost 2,000 seedlings in one night. So that's something you need to think of. Swaras love avocado seedlings, and when they bite them when they're young, apparently their saliva is poisonous to the tree. So
Wengi wa wakulima hupanda avocado, vile vile mgomba hupandwa. Wengi wao watasaidika kwa vile mmoja wa wengi aokolewa ambaye ni Grace Karanja.
Only now people are understanding that you don't plant avocado the same way you plant the banana. Yeah. So that was another major. So we lost a lot of seedlings initially because we were planting them in that hole until we went to a place like Kakuzi for some lessons and we saw that they're planting them on raised grounds.
Grace Karanja aliweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambayo wanakabiliana nayo wakati wa ukulima.
There's a challenge of accessing those markets because not many people can afford to go to Berlin, for example, and camp there and interact with these people at their level and understand their language.
Pia wakati wa kuvuna ni mwezi wa 10 hadi mwezi wa 11.
The seasonality of the avocado. For example, we start harvesting in April all the way to November. But after November, that's the most critical time for this fruit because that's the time it's preparing for the next season, that is April. At that time, you need inputs, it needs manure, it needs foliars, it needs a lot of water, and there's a lot of activities that go around that. So for us to be able to sustain the orchard, we have actually diversified into hubs.
Wale wote ambao wanataka kuimarisha ukulima aliweza kuwapa mawaidha mbalimbali kutokana na ukulima wa parachichi.
The advice I would give anybody who wants to get into the avocado space is go for it. It's got the return on investment, the quickest return on investment.
Kukicha tunaanza tena hapa katika shamba la kulima. Wengi wao wanasema ukulima si jambo lao, lakini nakwambia siku ya leo ni kwamba hapa kwenye shamba la ETTI
That is mandated to check the maturity of the fruit.
maeneo hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, nimeweza kutembea katika mwendo wa aste aste mpaka shamba hili la avocado. Wengi wao wanasema ya kwamba avocado si tunda ambalo ni la maana, lakini nakwambia kwamba umeweza kutembea nami kutoka mwanzo hadi wakati huu. Umesikia mengi, umeweza kupata mafunzo yapasavyo. Ikiwa ni Kiptoo Meshack hapa katika shamba la ETTI, ikiwa ni kilimo. Haya yamekuwa makala ya kilimo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Mengi na mengi zaidi utaweza kupata hapo kwenye Instagram, YouTube na mengi zaidi kwenye mitandao ya Prudent College of Media. Kutoka hapa sina la ziada, langu ni mwisho mwisho. Mengi yamesemwa, nami namalizia nikisema sisemi kitu.